Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mtume anasema katika hadithi sahih, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, sio halali kuuawa Muislamu, yani kumwaga damu yake, ila kwa moja katika mambo matatu. Akifanya moja katika matatu ndio inajuzu kuuawa au kumwaga damu yake, na kama akufanya, ikimwaga damu yake ameuawa dhulma, kama alivyosema waman kutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrifu fil qatl, yule ateuawa kwa dhulma tumempa walii wake yule wa maiti msimamizi, tumempa uwezo, ima na yeye aulizwe na hakimu atoe ruhusa kwamba yule aliyemuua maiti wake na yeye auawe, au wamlipishe amande, atoe dia ngamia 100. Ni walii ndio kadhi, haijuzu kutoa hukumu ya kuuawa mtu au kumwomba dia ila baada ya yule walii wa maiti kumkhiarisha achague lile ambalo litakuwa na nafuu kwao. Kuna watu wengine wanachukia, waelewi dini, maskini kauawa maiti wao, wao wako yohe yohe, hawana cha kushika wala cha kuacha, hawana mbele wala nyuma. Sasa mnakubali huyu alipe tu fidia mpate na nyinyi cha kuondokea? Hapana, na yeye wamuue tu, na yeye akome tu. Anaweza kuwa ameua na yeye akamuua, njaa yenu ikabaki ni ile ile. Kumuua kwa yule hakutofanya njaa yenu iondoke, lakini kama mtakhiari mwe wa maskini mpewe chochote, huyo ni Uislamu Sheikh. Mpate cha kuvutia machozi, sio vibaya. Si tunaomba atoe mali tuchukue kwa ajili ya maiti wetu na si tunufaike. Huyo ni Uislamu. Naam. Haijuzu kumwaga damu ya mtu Muislamu ila kwa kosa moja katika makosa matatu. Hebu tekelezeni Uislamu. Kosa la kwanza, an-nafsi bin-nafsi, mwenye kuua na yeye auawe. Nafsi kwa nafsi, maana yake akiua na yeye auawe. Kama ameua nafsi yake na haki ya kuuawa. Au zani muhsan, au mzinzi aliyohifadhika, amezini kisha oa au kisha olewa. Ulama wanasema hii hukumu inampata ingalao mtu aliolewa tangu saa 7 kufika saa 9 akaachika, amebaki ana mume, akizini ni kurujumiwa kwa mawe. Na mwanaume vile vile alioa hiyo masaa akaacha ingalao kwa siku moja, na yeye pia akizini upigwa kwa mawe, urujumiwa. Makafiri wa Ulaya kwa kuhusudi Uislamu na miji ya Islamu inaunga mkono, nasema wao wanatetea haki ya mwanadamu.
Kumbe wanaogandamiza Uislamu, yale mabaya ambayo Uislamu uliyakataza yazagae. Uislamu kama hiyo hukumu ya Mungu inatumika, ukimwi uki mwi uku ukosefu ki wa kinga mwilini, ukimwi ukosefu wa kinga mwilini, ungetufikisha tulikofika leo? Hatungefika huko. Sheria ya Mungu Waislamu ni kuchunga maslahi yetu, uhai wetu. Leo nakutana hata Waislamu wameharibika, maskini, wanasema mimi kwa kuugua sukari bora niugue ukimwi. Ugue ukimwi wewe ona mkosa haya huo. Ugonjwa wa ngono uwe sana ugonjwa wa makadara. Subhanallah. Hapana Waislamu, hali ni ngumu. Sheria ya Mungu inachunga utu wetu na maslahi yetu. Ni vizazi vyetu vingapi vimeingiliwa? Mtu ana watoto wane kama nilivyokuelezeni, wawili mke wake amewatoa nje. Huyu mtoto alikaja kuikaa na watu kwa dada zake, sio maharimu wao, mtoto wa nje ya ndoa, anarisi jasho yako wewe, sio damu yako. Ni dhulma inaendelea. Kama utaacha majumba na huyu mtoto, na yeye ana haki, ni mtoto wa marehemu mpaka siku ya Kiyama. Tizameni uchafu wa uzinifu. Mzinzi aliyohifadhika, aliyooa japo aliacha. Tayib, mtu wa tatu almurtad, tariku lidinihi almufariqu liljamaa, ni yule mtu alirtadi. Irtidadi katika dini ni kurudia kwa visiginyo nyuma. Alikuwa katika Uislamu, hapa ndani ya Uislamu, akarudi kwa visiginyo, akatoka ndani ya Uislamu. Na hii ndio shabaha ya alkitabi duniani, Mayahudi na Naswara. Leo Waislamu wengi maskini hawaelewi lengo la hawa jamaa. Haya yote yako ulimwenguni yanazunguka, hakuna lingine tofauti yao kukuondoeni pale mwe mlipo, mrudi nyuma. Na wanavioni hawaoni, wamefunikwa na maslahi yao ya kidunia. Mwenyezi Mungu aondolee pazia wanavioni, waoneshe shabaha ya hawa jamaa. Na hakuna lawama, we Qurani umeeleza, unasemaje? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, harfu shart, hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakuondoweni katika dini yenu kama wakiweza. Waislamu wengi wa zamani walikuwa na mafunzo, hata wengi wanasikia madarasa, sio rahisi wakiweza. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanapendelea mkufuru kama walivyokufuru wawe, muwe sawa kwa sawa. Alielewa haya Mtume, aliyatabiri kwa kupitia kwa Mola wake. Yati zaman yamruquna shababu fil islami kamruqi sahami min arrami, utakuja wakati vijana katika Uislamu watakuwa wanaponyoka na kufyatuka Kama mfyatuko wa mishale kutoka katika upinde wake, wanatoka katika Uislamu. Yusalluna wayasumuna, watakuwa wakiswali na wanafunga. Wayazumuna annahum muslimun, na wanadai kama wao ni Waislamu. Hadithi ya Mtume. Ule wakati ndio huyu Waislamu, kama nilivyofanya katika utangulizi wangu katika hutuba yangu ya leo saa adhuhuri, na ndivyo itaendelea katika madarasa haya. Muone vile tumeingiliwa na watu wa mashariki, mustashriqin, watu wa mashariki, vile wameingilia Uislamu wakautobanga mpaka Waislamu hawajisikia anakazia Muislamu huyo tena shehe maskini modere. Sio hivyo, dini sio hivyo. Afa anta tukrihu nnas, wewe unakiroisha watu mpaka wewe waaminifu. Nenda, kila mtu ana pepo yake ovyo, kama mchuzi wa jogoo una viungo. Uislamu ulimwenguni leo maadui, wallahi Waislamu Abarundi barayamaze batugejejeho bashaka, mwansi yatugejeho washaka. Adui ametufikisha pale anapotaka. Wallahi, usitizame ndoa za Waislamu mjini, tizama sikukuu za Waislamu mjini, tizama mambo ya dini yote mjini, sura yake ndiyo sura ya Mtume wakati wa Mtume? Hasha wakalla. Kama ni miezi miwili iliyopita au mitatu, palikuwa ndoa, mwanamke anataka kuolewa, anakuja kama ni shangazi yake au ndugu yake, anatoka Rwanda, anamwambia ati wewe au Tanzania au sehemu zingine, fulani, nasikia kwamba utaolewa. Sema nitaolewa. Utaolewa? Eti utavaa nini? Nitavaa jilbabu. Uvae jilbabu. Kwa nini akuvike jilbabu? Wewe umekuwa Mwarabu. Au anaogopa gharama ya kukodi kanzu ya ndoa. Mnajua kanzu ya ndoa? Vyandarua. Vyandarua. Chandarua mtu nakinunua franga 6,000 unajifunika mbu. Leo ndio anakuvika chandarua siku ya kuolewa. Waislamu, tahadharini. Hivi hata jamaa wanakuwa na nani siku hizi kuja kuingilia watu usiku, wanachana chandarua ndio wanakufunga. Kiko sawa vile mpira kinavutika. Wanakwambia eti robe de mariage, wanaita jina la kizungu kanzu ya ndoa. Kaka jungio kanaonesha tunaenda kusalon, kama hana hela tutakukodeshea sisi, au amehomba aache kuoa. Uve jilbabe. Ndoa ya kwanza hapana, atavaa ya 100. Ya kwanza ni yako wewe, ibilisi mkubwa. Kwa kweli Waislamu hali sio nzuri. Uende kufamilia katika matayarisho ya ndoa, kama sisi tunajikaa pembeni, she tuelekeze, amenielekeze nini? Tuelekeza mwajuaji watu? Hapana shekhe, tuelekezane. Huyu ndio ule wakati wa fasadi zaman, ile aya surati Al-Maida inatumika. Waislamu, sifa ya wanafiki imewavaa Waislamu. Almunafiquna ba'dhuhum ba'd ya'muruna bilmunkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Wanafiki wao kwa wao ni vipenzi, wanaamrishana maovu, wanakatazana mema.
Muislamu anaamrishwa asivae jilbab, nguo ya sheria, nguo ya kuchunga heshima ya mwanamke, eti avae kajungia kuonesha shingo lake. Sasa mbona ndio maana mnazaa hovyo? Ndio maana mnazaa hovyo. Huyu mwanamke umemchagua wewe, mko nyi wawili barazani, umeona shingo lake nzuri. Sasa wewe wakati wakaenda kumuoa tena atangaze shingo lake, watu wengine umewaita kwa harusi, jamaa zako waone shingo lake la mwanzi. Sijui unasema aje Uislamu? We dayusi, watu wengi wataingia peponi shehe, wataenda sijui kuna nini kulisedi nini, ndio reception iko, uende sijui kuna nini kulisedi lake source du Nil, yale manani yote makubwa makubwa yote wako wanaenda kuona wakamerameni mbele kwa kama hivyo mchana. Ya Rabbi, unazigawa zile CD za mariage. Shekhe, unamuumbua mke wako, unamvika mke wako uchi, watu wote wahuni wamuone. Maumbile ya kukupoza wewe na kukuridhisha yaone na kila mtu. Hii siyo ndoa ya Kiislamu, bali ni ndoa za Kiyahudi za siku hizi. Man tashabbaha biqauman fahuwa minhum, mwenye kujishabihisha na watu na yeye yuko miongoni mwao. Waislamu, tuchukue muda mfupi kufasiri mufradati zimo katika hii aya. Wenye kuoa wengi wanapotolewa mawaidha katika ndoa hawaelezi uzito wa maneno yaliyotumiwa katika aya ya kuamrisha kuoa. Hii aya inazungumzia kumchumbia mwanamke yumo edani. Hapa imetaja eda ya kufiwa. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbati nisa, sio makosa kwenu kuwadhihirishia wanawake wamo katika eda ya kufiwa uchumba kwa njia ya mzunguko. Fima aradtum bihi min khitbati an-nisa, katika kuwachumbia wanawake. Au aknantum fi anfusikum, au ule uchumba mlioficha katika nafsi zenu hamtaki kuwadhihirishia. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua, amezunga kila kitu ujuzi, anajua kwamba nyinyi mtawataja hao wanawake, mtawahitaji, kisha ona azimio zenu, nia zenu, kisha ona nia zenu kama mnawataka. Walakin la tuwaiduhunna sirra, lakini ange msendi kuahidi siri, uangalie katika muda wa eda, waogopeni Mungu. Nilikuwa nazungumza naye, unamuita njoo kwanza nikunongoneze, utamnongoneza kisha kwa maharimu wako huyu, halali yako, nitamuoa kimaliza eda. Wewe naacha kunitania, sio utani. Watu hawakusikia eh? Simemnongoneza sikioni, lakini Mungu anaukataza. Wala tuwaiduhunna sirra, wala msiwaahidi kwa siri. Allahu akbar. Anaukatazeni lingine, illa an taqulu qawlan ma'rufa, isipokuwa mzungumze na maneno mazuri ya sheria, maneno ya wema, maneno yasiyo ya kutingisha shahawa, maneno mazuri, mazungumzo mazuri.
Wala ta'zimu uqdatan nikah, wala msiazimii mafungamano ya ndoa. Uqda nikakuelezeni katika lugha ya Kiarabu, uqda fundo, aqada alifunga fundo, yaqidu anafunga fundo, uqda fundo. Kila mtu Mswahili anajua fundo. Nikuchukua kilemba changu hivi na kifunga afu na kokota, nikifunga hivi ni kokota, fundo hawezi kulifungua wewe tena, liko kilemba, labda utie na jina. Huyu alikaza sana, kamba ndio zingine hauwezi. Watu wafunga tufungue kusashe, unakata sashe, manake fundo liko imara. Kwa nini Mwenyezi Mungu aite ndoa ya mtu na mke wake kwamba fundo? Yaani ndoa yetu iwe kama vile fundo limefungwa, sio kwa nia ya kufunguka. Msiazimii mafungamano ya ndoa hata yablugha alkitabu ajala, hadi muda wa eda ufikie wakati wake wa kumalizika. Imetangulia pale mbele yake aya, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'atu ashhur wa ashra. Na wale wenye kufa miongoni mwenu wakaacha wake zao, hao wanawake wajiziwie katika eda zao miezi 4 na siku 10. Hii ndiyo kitabu, muda wake hapa ni kufikia mpaka miezi 4 na siku 10. Msiazimie Waislamu kuoana na wanawake hao hadi fundo la ndoa lifikie kwenye muda wake maalum. Wale walikuwa wakifata hapa na wako hivi, sijui kama wanafata, watazame ni aya ya ngapi, ya 230 na ngapi? Inua sauti yako kidogo. Aya inazungumzia hukumu wa Islamu ya kumchumbia mwanamke yuko edani. Inakuja ni katika aya za uchumba. Alikuwa na maisha ya ndoa, anataka kuanza yangine na mume mpya baada ya mume wake kutoweka. Sivyo hivi Uislamu ulivyo leo. Mungu anasema walladhina yutawaffawna minkum, kule mbele, sio hapo sasa, sio kunyuma, kule mbele ziko aya pale zinatoka 1, 2, 3, 4 hivi kama aya 5. Tazameni aya 6 mtaona walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mataan ila alhauli ghaira ikhraj. Wale wenye kufa miongoni mwenu wakaacha wake, wasia kwa wake zao wale walioacha mwaka mzima wapewe matumizi bila kutolewa. Kama wao wenyewe watamuogopa Mungu, huyo muda wa mwaka ujenea wakajitokea ili wakaolewe, kwao hakuna madhambi juu ya wale mawalii wa maiti. Lakini huku kwetu sisi hiyo sio kumpa matumizi hadi mwaka, anaikaa tu uhai mzima, ende huko nje ya kazini kidogo, apite awaingize wengine humo humo, angali mdogo. Aya hiyo Islam ilikuja kuvuta ile hukumu ya ile aya ambayo inasema walladhani yatiyaniha minkum min nisaikum, na wale ambao wenye kuleta mambo ya uzinzi katika wake zenu, wanawake wenu, Faamsikuhunna fil buyut, wazuieni ndani, wasitolewi humo, waike mpaka apate mtu akuja kumuoa au afie humo. Ndio hicho kiringo ni kinini chane, Mungu akaikipunguza, sema ike tu mwaka, mataan ila alhauli ghaira ikhraj, ike kiasi ya mwaka bila kutolewa. Akitoka kabla ya hapo, kabla ya mwaka, ili akafanye jambo la wema, akaolewe, asiendelee kubaki hivyo, maumbile amkubalie, hayamkubalie, hakuna ubaya juu yenu. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tizameni kwamba tendo la ndoa au ndoa Allah ameipa umuhimu mkubwa sana. Hizi aya zote zinaenda hapa zinazungumzia watu watendeane mema baada ya kuelewana na kuwa na mafungamano ya ndoa, japo kwamba imefikia ndoa kuvunjika kabla ya kuoana au kutoa mahari. Subhanallah, subhanallah. La junaha alaykum in talaqtumun nisa ma lam tamassuhunna au tafridhu lahunna faridha. Sio makosa kwenu kuachana na wanawake waliokuwa wachumba zenu kabla hata hamjatoa mahari na hamjakutana nao. Kwa nini aya iseme hamjatoa mahari wala hamjakutana nao? Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, inajuzu kufungamana na mwanamke mahari na kumwoa kabla mahari haujaipata, lakini bora zaidi umpe hata chochote, umpe hata nusu. Na kama utafungamana naye ahadi haujampa mahari, ikabidi muachane kwa matatizo yametokea baina yako wewe na yeye, umegundua kuna kasoro fulani, pia inajuzu kuvunja ndoa. Lakini Mungu anasema kwa huyu ambaye hujampa chochote wala hujamuingilia, basi Mwenyezi Mungu anasemaje? Ala almusi qadaru wa ala almuqdiru qadar, mpe kutoka ujumba mwenye wasaa ampe sana wasaa wake, na ule riziki yake ni ndogo atoe sawa na uwezo wake. Haqqan ala almuhsinin, hii ni haki juu watenda mema. Aya tunaisimamia hapo. Kuna aya nyingine ya kuja tena baada yake mtaiona. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridha, kama mtawaacha na mmeshatoa mahari lakini hamjawaingilia, basi anasema inajuzu mwanamume kusamehe mahari yote kwa huyu wema alikuwa katika yeye na mke wake, au kama wakishafunga tu ndoa basi.